Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunalihubiri neno lake ambalo ndilo ukombozi wa mataifa yote, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mwenyezi Mungu wa mbinguni apate kutubariki na kutuongoza katika kulihubiri na kulitangaza neno lake. Leo tunaenda kuangalia mbinu anazozitumia adui kumwangusha muamini. Ni mbinu gani ambazo anazitumia adui kumwangusha muamini? Shetani hamjaribu kila mtu. Shetani anamwekea kikwazo yule ambaye anakuwa na imani. Hivyo shetani hamjaribu kila mtu. Hivyo basi, ikiwa kwamba shetani ndiye anayeweka majaribu, basi yupo yule ambaye anamuokoa mwanadamu na majaribu. Hivyo kuamini kwako ndio kutapelekea wewe Mungu akuokoe vipi. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, inasema kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema atafanya mlango, inategemea sisi tumeamini vipi, kwa sababu Mwenyezi Mungu wale watu ambao anaokoa ni wale watu ambao wamekwisha kuamini. Pale mwanadamu ambapo anakuwa hajatengeneza imani, ndipo pale ambapo Mwenyezi Mungu anamwacha katika njia hizo. Hivyo imani ndio kitu kinachomwokoa mtu katika majaribu, pale ambapo anakwisha kujaribiwa. Pale ambapo anakosa imani, ndipo pale ambapo ananaswa na njia za adui. Hivyo ni njia gani ambazo huyu adui anazitumia kuweza kumnasa mwanadamu? Tunajua kwamba ili adui aweze kumnasa mtu lazima aangalie kasoro, anatafuta zile kasoro. Ni kasoro gani? Tutaanza kuangalia, tujifunze katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Kinasema kwamba na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate tu. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami nampa yoyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije kujikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Bwana Yesu asifiwe tena. Hivyo hapo tunaangalia Ibilisi hakumwacha moja kwa moja, alimwacha akaenda zake kwa muda, labda alijua Yesu anaweza akatafakari akarudi tena. Hivyo hapo tunaangalia ni kitu gani ambacho kinapelekea mwanadamu ananaswa. Kitu cha kwanza ni kukosa neno la Mungu. Mungu anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kukosa neno la Mungu. Sasa kama umekosa neno la Mungu, ina maana tayari unakuwa umekosa imani, kama Mungu anaweza akakusaidia. Jambo lingine ambalo linasababisha mwanadamu ananaswa, kitu kingine ni tamaa. Tunaangalia huu ushawishi wote ambao shetani alikuwa anautoa ni kumjaribu Yesu kuona kwamba ataingiwa na tamaa. Unaangalia kitu cha kwanza ilikuwa njaa. Njaa imepelekea watumishi wengi wamenaswa katika mifumo ya kishetani. Njaa imepelekea watu wengi wameanguka. Njaa imepelekea watu wengi wamekosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo basi, Mwenyezi Mungu kuna neno analisema katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 13, inasema hivi: mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kumjaribu na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu, bali mtu anajaribiwa na tamaa zake mwenyewe. Hivyo basi, shetani anapokuja katika kumjaribu mtu, waga anaenda katika akili, anaenda na kile kitu ambacho anajua kabisa hiki una shida nacho, ndipo pale ambapo anakuja anataka kupigie pale. Hivyo basi, pale ambapo utakuwa umekosa neno la kutosha, ndipo pale lazima utaanguka. Lakini kwa yule ambaye anakuwa na neno, vitu kama njaa, mali, miliki za dunia na kila kitu, kwanza vyote anajua vimefanywa na Bwana wa mbinguni. Hivyo kama Mwenyezi Mungu amekupa uhai, kwa nini ashindwe kukupa vitu kama chakula, kama pesa, kama majumba? Hivyo shetani tunaanza kugundua anatumia uongo sana kumdanganya mwanadamu. Hivyo basi tumeangalia wapo watu wengi ambao wao wanaidiwa na mizimu. Mizimu ikisha kuwainua wanakuja wanaiamini. Ina maana mizimu inakuja inawadanganya katika hivyo vitu. Hivyo ni hivi vitu ni vitu vya rohoni ambavyo vimekwisha kuwatokea watu wengi. Unaona tunaangalia watumishi wengi ambao wanainuliwa katika utumishi, unakuta kuna wengine wanajiinua, wanajisifu mali zao, wanajisifu wao kuwa ni wasomi, kuwa wana uwezo. Tunaangalia hizi ndio kazi za mizimu. Mizimu inachofanya inakupiga upofu, kupiga upofu inakuja inakuvuta, mwisho wa siku pale ambapo unakuja unafanikiwa, unasema kwamba mimi nimefanikishwa na Mungu, kumbe mizimu ndio imekutanguliza ili iweze kukutumia. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo ni mwanadamu yupi ambaye anawekewa vipingamizi sana? Ni yule ambaye mwenye imani. Tumeshakwisha kuangalia namna ya kushinda vipingamizi ni kumruhusu Roho Mtakatifu atawale ndani yetu. Tumeangalia kuna jambo hapa ambalo tuliliangalia, tukiwa tujifunze tena. Nasema kwamba kitabu cha Luka sura 4 mstari wa kwanza, naye Yesu ali amejaa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa tunaanza kuangalia pale ambapo anakuwa Roho Mtakatifu yupo juu yako, ndipo pale ambapo shetani anaweka majaribu, kujaribu hiyo imani ambayo unakwisha kuijenga. Hivyo kumshinda shetani kutatokana na wewe umejenga imani vipi. Hivyo natakiwa tujenge imani katika roho na kweli, na sio kuwa ile kama vuguvugu, kama tunagusagusa tu imani. Natakiwa tujenge imani kweli kweli, kwa sababu haya majaribu yote ambayo yamejaribiwa Yesu ndio yale majaribu ambayo shetani atakuja kwa njia hiyo. Shetani hana kitu chochote zaidi ya kujaribu katika hivi vitu ambavyo amekwisha mjaribu Yesu. Anajua kabisa mwanadamu anahitaji chakula, mwanadamu anahitaji mavazi, mwanadamu anahitaji nyumba, mwanadamu anahitaji pesa. Hivyo atakuja kwa hivyo vitu ili kutaka kumnasa mwanadamu. Hivyo pale pale ambapo mwanadamu anakuwa amekosa neno la Mungu, lazima akose maarifa, lazima ateleze na anaswe hapo. Bwana Yesu asifiwe. Tena hivyo namna ya kuwa salama ni kuyataka sana maarifa ya Mungu, ni kuyataka sana maarifa ya Mungu na sio kuweka tamaa kwenye vile vitu vya Mungu. Tumtake sana Mungu, tutake sana kutafuta ufalme wake na haki yake, vyote tutavipata. Lakini tukisema kwamba tuvitafute vitu kutoka kwake, ndugu yangu, tutanaswa na kiumbe kilichopo katika dunia hii. Baada ya kusema hayo, sina mengi zaidi ya kusema. Mwenyezi Mungu awalinde wote.